Watu wengi wamejituni na wameamini ya kwamba uwepo wa Mungu upo kanisani tu. Kwa hiyo hawaamini kama uwepo wa Mungu uko nje ya kanisa pia. Na ndio maana ni rahisi sana watu wakalalamikia mavazi kanisani tu ya Wakristo, lakini wakashindwa kulalamikia mavazi ya Wakristo ambao wako nje ya kanisa. Lakini wanasahau pia huko mtaani kuna Wakristo wanaovaa nguo za ajabu pia. Badala wazungumze na jamii yote ambayo inafanya watu wanavaa hayo mavazi, wao wanadhani kwamba kanisani peke yake ndio watu wanatakiwa wavae vizuri. No, hata huko nje. Na ndio maana sasa tumejengewa watu ambao wana nidhamu ya uongo ndani ya kanisa, wakiondoka nje ya kanisa wanafanya mambo ya ajabu. Kwa nini? Wanaamini uwepo wa Mungu upo kanisani peke yake. Lakini kiuhalisia ni kwamba Mungu ni omnipresent. Mungu yuko kila mahali, na kila mahali unaweza ukatengeneza atmosphere ya uwepo wa Mungu ikatawala. Sasa changamoto ya watu, wamemfungia Mungu kwenye box. Wanadhani kwamba Mungu ni kama yuko kifungoni, yuko gerezani, kwamba Mungu yeye anapatikanaga kanisani, hawezi kutoka nje ya kanisa. Kwa tukiwa tuna shida naye tutamfuata kama unavyoenda kumsalimia mgonjwa hospitalini, kama unavyoenda kumsalimia mtu aliye gerezani, kwamba Mungu kafungiwa kwenye jengo linaloitwa hekalu. Kwa hiyo tutaenda tutamuona kule, alafu tutaagana naye, tutaondoka, tutaendelea na maisha yetu ya kawaida. Ndiyo akili ya Wakristo wengi. Nakwambia Mungu yuko kila mahali. Kama una nidhamu kanisani, kuwa na nidhamu unapokuwa nje ya kanisa pia. Haleluya.